Ruto ni rafiki ya Moi, ya Museveni. Kama Moi alikufa kama amekataa Ruto asimuone, wewe ni nani? Moi mwenyewe ndiye alileta Ruto kwa siasa. Ruto akatengeneza pesa fake, akapeleka kwa banki, akachukua original. Moi kugundua Ruto ameshachukua pesa original, amepeleka kwake. Moi akamkataa. Wewe ni nani? Wewe umeanza kuona Ruto juzi, haujui Ruto ni nani? Ruto ni broker number 1 hii Kenya, kama hujui. Uliza Jirongo Ruto ni nani? Alidanganya Jirongo 500 ikazama. Na wewe unaona Ruto akiwa kwa gari juu, unakuja hapa kupiga kelele ya Ruto. Wewe akili yako na kuku inafanana. Huyu jamaa baba yake mwenye alimmenda kisiasa, baba yake Moi ndiye alimtoa kwa bunge la mwananchi pale Nakuru, akamweka kwa siasa. Lakini ilifika wakati Moi akasema tawe, wewe ni nani? Wewe ni nani? Na walikosania kwa hiyo pesa fake. Kama Ruto anaweza danganya rais mwenye yako anunue mashine, aprint pesa fake, apeleke kwa banki, aingize wale watu kwa banki box, kwa mpatie original, apeleke kwa nyumba yake. Asifu wewe ambao unafanya kazi na unakataa usikatwe, my friend, utakatwa. Hiyo mimi naambia watu wa Mount Kenya, hiyo sasa nafasi watu wa Mount Kenya na Eldoret, mtakatwa. Katweni hiyo pesa, mjengee nyumba zenye hamtawahi kaa ndani. Kwa sababu gani? Uhuru Kenyatta aliongea mpaka lugha. Watu wa Mount Kenya wakasema kumera kumera. Kumera kumera. Uhuru ni mlevi, aende Gatundu. Raila ni mzee, Bondo. Mlifaulu mkawaweka Bondo na Gatundu. Faida yenu? Faida ni machozi. Na bado mjalia. Hii ni mwaka tu ya kwanza ametwist kidogo. Hajaweka nati. Hajaweka ile ya kukaza. Hii amekaza tu na mkono kidogo tu na mnaanza kupiga duru. Wacha aweke ile borti ya kuzungusha. Wacha aweke hiyo. Atazungusha mpaka unasimama mahali huko uko statue. Kila mahali ni uchungu. Ushaiumwa na mwili mpaka unakuwa wazimu. Ruto atawafinya mpaka wengi mtakuwa wazimu. Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, mambo ya watu wenu kuanga wazimu, mnatoka huko Mount Kenya mnakuja kuwatupa huko, hatutaki. Kaeni na wendazimu wenu huko Mount Kenya. Hatutaki mtuletee huko wendazimu. Wakikufa wanaanza kutusumbua hii Jacaranda. Kaeni nao huko. Mr. Speaker, Martha Koome. Unajua huyu mama
Mwambie
huyu mama alikuwa anafikiria Ruto ni Yesu, ni muungwana.
atamtembeleza
Tulibeba evidence lori mzima, trailer imejaa mpaka Raila anabeba anatetemeka mikono hivi, ni mzito.
tukapeleka
Lakini siku ya kuamua nilikaa kwa kiti 5 hours, kila kitu number 1 hot air, 2 hot air, 3 hot air, 4 hot air, 5 hot air, mpaka ile mama ya Soweto alitoa ushahidi ya kutosha hot air. Sasa we Martha Koome, nilikuambia na bado nakuambia, watu wa Azimio tulisikia uchungu. Chukua kidole yako weka nyuma, ukitoa nyuma nusa, ile uchungu ile utamu utasikia, ndio sisi tulisikia.
ama hiyo harufu atasikia,
Ile harufu utasikia, ndio sisi tulisikia.
achukue kidole.
Chukua kidole weka nyuma nusa. Tulisikia uchungu, tulisikia uchungu mpaka leo tunasikianga uchungu.
Hey!
Mr. Speaker, ya mwisho nikimalizia, kwa sababu watu ni wengi na usinisumbue hapa.
Order, order, order. Malizia.
Ruto amechukua 80 billion, 80 billion anatengeneza State House.
Hey! Anajenga State House. Wacha chimbe sana
Yaani sisi tunakufa njaa na Ruto amechukua 80 billion. Hata sio 80 billion, karibu ni 9 billion huko, zinaelekea 100.
90.
90 billion ameweka ati anatengeneza State House, ati maji na mvua inanyesha ndani ya State House.
Kwani alipigania vita ndio sasa ulijengwa?
Surely.
Order, Mr. Botwaka, order. Usiku wa manane, order, order, order.
Order, order, order.
Nataka niambie Wakenya ya kwamba hiyo sio State House inatengenezwa. Ruto anasanya pesa ya kulipa Koome, ile pesa ilibaki, ili Koome kila kazi inapoenda huko
Anyamazie.
Na tur maregariang wengine.
atupilie nje. Sisi tunajua ujanja.
Na matur maregariang wengine. Na matur maregariang wengine.
Order, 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 order.
Spika, usitoe mtu nje.
Endelea, order.
Unajua nakula time yangu.
Ah, order, order. Order, order. Order, endelea. Order, order.
Mwambie Salasya.
Uliona Salasya alipanguza mtu wewe. Wewe.
We order bwana, order, order.
Mr. Speaker, Ruto anatafuta pesa ya kulipa Martha Koome na sisi
Yeye ni mfanyi biashara wa Kenya. Anafanya biashara na Kenya. Kwa nation.
Nani huyo?
In short, Ruto.
mama pale kwanza niongee.
Spika, sasa kamalize kwanza.
Sawa, sawa, simama hapo. Simama hapo, endelea.
So William Samoei Ruto, Mr. Speaker, penye nimesema ni biashara anafanya na nchi yetu ya Kenya, kwa sababu huwezi chukua 90 billion ati unatengeneza State House, na Rais Uhuru Kenyatta amekuwa hiyo State House 10 years. Moi Kibaki amekuwa hiyo State House 10 years. Hatujai sikia kuna mahali State House imeharibika. Wazungu ndio alijenga hiyo State House na iko very strong.
Wakati wa colonial region.
Order.
Mwisho kabisa nipeane nafasi. Mambo ya Osoro. Unajua Mr. Speaker, tukiongea ukweli ya mambo bila kudanganyana, serikali ya William Samoei Ruto iko na ukabila
Na
Ndio hiyo.
mingi sana.
tutananagi.
Mwambie.
Serikali ya William Samoei Ruto iko na mapendeleo 90%.
Ye.
Kwa nini nasema hivi? Viongozi wa Azimio wakina Babu Owino, juzi ile maandamano ingine Babu Owino alikuwa anatoka Mombasa, anatoa tu hivyo airport pap, Ruto ameweka zile maumbwa zake zinamweka ndani. Yaani sisi kama watu wa Azimio tukikosa tunawekwa ndani. Osoro amepiga watu marisasi.
Ndio hiyo 18.
Hakuna hiyo mkutano ya Simba Arati haikuwa na furugu. Simba Arati mwenyewe anasema alikuwa na watoto pale, alikuwa na walemavu, alikuwa na wazee.
Ndio hiyo.
Punde si punde anaona magari inapita kidogo, risasi inaanza kulia, mpaka yule mtu aliletea Simba Arati kiti alipigwa risasi kwa masikio ikararuka.
Hey!
Kidogo anaona damu, huyo kijana anatoka damu, kumaanisha ya kwamba Osoro anataka kuua Simba Arati.
Simba Arati. Mwenye amemtuma ni Ruto.
Juzi MCA mzee mwenye ana nywele kwa kichwa, MCA anaongelesha MP vibaya.
PK.
MP anamwambia basi enda ukae chini, Peter uende.
Enda kaa.
MCA na gaidi, PK anampanguza, PK anampanguza kumtoa shetani.
Anamtusi kwanza.
PK anashukwa anaweka ndani, na mtu ametumia marisasi live hajashikwa. Nataka nikondomu hii serikali ya William Samoei Ruto nikijua ya kwamba mimi kesho nitakujiwa.
Mwambie.
William Samoei Ruto, tumechoka na wewe,
Kondomu hiyo kitu. Kondomu kabisa.
tumechoka na wewe,
Anasema ati zile enzi. Ati zile enzi.
Kondomu hiyo serikali ya Ruto.
tumechoka Mr. Speaker. Na sisi kama vijana tuko tayari tukufia nje.
Sawa. Ndio hiyo.
Kama Ruto alisema hakupewa kisu ya kukata mboga, kuja tuchinje.
Eh. Ndio hiyo. Mwambie lete.
Hata we askari uko hapa umetumwa.
Eh.
Najua Ruto ametuma hapa DCI.
Hatutoroki.
Wako hapa, na siku moja tutawajua nyinyi, tutawajua mko hapa nyinyi.
Kondomu kabisa hiyo serikali.
Hizo mnakuja mmeweka hapa, zitageuka tuwachapie nyinyi wenyewe.
Ndio hiyo. Raundi hatutoroki, waambie.
Tunajua kuzifinya, si hata hatujui.
Eh.
Inafanywa hivyo kanga.
Sisi hatuwezi.
Inawekwa hivi, ona hiyo kanga hivi, alafu na koko.
Bwana, time ya nini wewe na songa pale nimalize.
Inawekwa hivi alafu na koko.
Shika, shika.
Order, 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 order.
Waambie, ah, wacha.
Asante sana.